Makanisa mengi ya Tanzania yalianzisha vitengo vya media kwa sababu waliona kuna wachungaji wengine wanaenda live na ni kitu kizuri, wanapeleka injili huko, na wenyewe wakatamani na sisi at least twende live tupeleke injili kuwafikia watu wengine zaidi. Na revolution hii ilitokea hasa kipindi cha COVID-19. Wachungaji wengi wakasema, namna gani tunaweza kufikia washirika wetu, wakaanza kwenda live. Siku wanaanza hawakuform utaratibu mzuri namna gani wanaweza wakafanya live production zao in good way, in proper way. Kwa hiyo walitafuta cameras, wengine wakatafuta mpaka switcher, computer, waka connect devices, wakaenda live. Kwa hiyo kwao at the first time kwenda live tu ndio kitu kilichokuwa kinahitajika. Sikatai, ni kulingana na mazingira, nasema ni kweli na hongereni sana kwa jitihada hizo, maana mmekuwa mnatujali sisi ambao ni kweli tulikuwa tunashindwa kuja kanisani kwa sababu ya mkusanyiko. Situation hii kwa wakati huo ilikuwa ni nzuri, lakini ndio ilitengeneza matatizo mengi sana kwa media team nyingi za makanisa mengi Tanzania na Afrika pia. Kwa hiyo tukajikuta tunatengeneza hizi timu bila kuzitengenezea strategic, bila kuzitengenezea mifumo. Niko hapa kukuletea mifumo ambayo inatakiwa tuanze kuiplant katika makanisa yetu. Kutoka level ya church administration hapa katikati, ambaye anakuja kulead hiyo media team yako, anakuja kulead hicho kitengo chako cha media, inabidi umpe nguvu. Huyo tunamuitaga director. Niko hapa kueleza director ni nani katika entire production. Director tunamuita is a middleman, au tunamuita kocha. Yeye anaangalia 360 ya production. Cha kwanza anapokea maono kutoka level ya church administration. Akishapokea maono ya ibada kutoka church administration, director anakaa anaanza kuseti production namna gani ambavyo itakavyokuwa. Na namna gani ana set. Kazi ya director anakwenda kukutana na worship pastor au worship team. Worship team ataweza kujua au worship team wanaimba nyimbo gani, wanavaa nguo gani, wanavaa sare gani, wataimba nyimbo gani. Sometimes wengine anajua mpaka key, anajua mpaka keyboard gani, chombo gani kitaanza kulia, labda itaanza keyboard au itakuja guitar, itaanza itafuata nini, anajua hivyo kila kitu anajua. Pia anakwenda kuchukua kitu kinaitwa worship order. Worship order anaichukua kutoka kwa watu wanaitwa floor managers. Wale floor managers wanampatia ile working flow ya ibada, kwamba ibada hii tutaanza na kusifu, tutaanza na worship, tukianza na worship tutakuja na plays, tutaimba plays, baada ya plays tutatoa sadaka, tukitoa sadaka sijui tutaimba kwaya, sijui tutafanya nini. Kwa ile worship order yote mpaka mahubiri mpaka ibada inaisha anapewa. Ni muhimu sana director awe na taarifa zote zilizokamilika about the service inayokwenda kutokea, na lazima awe na maono ya mchungaji. Mchungaji anataka nini, ajue mchungaji anapenda nini. Ngoja niwaambieni watu, ndugu zangu, tumejikuta sana tunafanya ibada nzuri, lakini sometimes unakuta umejeruhi moyo wa mchungaji. Anapanda pale kuhubiri, lakini unakuta iko somehow. Sometimes unakuta kuna vitu vimetokea pale, ameviangalia labda kwenye zile screens, hajapenda. Kwa hiyo unakuta mnaharibu ibada ya mchungaji katikati ya ibada. Kwa huyu mtu lazima awe na good, awe na proper maono ya mchungaji. Ameshakaa na mchungaji, mchungaji kaeleza maono yake, mchungaji ameonyesha matazamio yake kwenye services, inabidi waje huyu mtu. Akishakuwa na maono ya mchungaji, ni rahisi sasa kwa yeye kuweza kudili na hiyo ibada. Atatengeneza workflow, atatengeneza workflow ya watu wa sound, atatengeneza workflow ya watu wa lights, atatengeneza workflow ya watu wa LED ile background, atatengeneza workflow ya watu wale wa lyrics, maana yake na zile Bible verses, na anakuwa tayari ameshapewa zile somo la mchungaji atakayefundisha. Kwa atakuwa na zile Bible verses, atakuwa na workflow ya watu wa projection, maana yake watu ambao wanaenda ku project mahubiri, ku project hizo lyrics, atawapatia na nyimbo zote kutoka kwa waimbaji. Pia anakwenda kumpa workflow ile workflow switcher, nini cha kufanya. Pia ana communicate na watu wa live streaming, ni vitu gani vitahitajika kudisplay akiwa live, kama kuna ma lower thirds, kama kuna maneno ya kupita, chochote ambacho kinabidi kiende online, ata communicate naye.
Pia director ana communicate na watu wa photographer, watu wapiga picha wale wa kanisani. Kwa mtu huyu, mtu mmoja anabeba dude lote. Kwa nini tunamtaka huyu mtu? Mwisho wa siku huyu mtu baada ya service atakupatia, anatoa report. Kila service anakuwa anatoa report kwamba ibada leo ni 1 2 3, ibada leo ni 1 2 3. Aidha kama pastor alikuwa na maswali kwamba kuna kitu hakijaenda sawa, yeye atasema, anakuwa anajua kabisa bwana, leo sound ilisumbua kwa sababu labda kuna fedha ziligoma kufanya kazi au kuna mtu alisinzia, vitu kama hivyo. Kwa hiyo anaandika report pia anapeleka kwa mchungaji. Mfumo huu utakusaidia sana, hata kama kuna mtu alikuwa anafanya kwa mazoea, ataacha kufanya kazi kwa mazoea, kwa sababu lazima kuna mtu atakuwa ana take responsibility kwa kila kilichoharibika. Niko hapa kukushauri ewe mchungaji, kama ni senior pastor au ni worship pastor, training your people. Wachukue watu wako, wape training mbalimbali. Ita watu ambao wanajua. Kama Mungu amekubariki, wapeleke hata mbali kidogo, wakajifunze vitu namna gani vinakwenda. Ni nzuri sana kumtrain mtu awe anauelewa madhubuti dhidi ya kile kitu anachokifanya, anaweza akabehave vizuri zaidi kuliko mtu ambaye amejifunza tu kwa muda mchache na akaanza kuitumia hicho kitu. Kwa hiyo kuna umuhimu sana kutrain your people. Just take them out, wafundishe, ita watu waje tuwa train, ita sisi tuko hapa, tutakutrain, tutatrain your people, then utaona matokeo yanabadilika. Mimi kama director ni vitu gani ambavyo natakiwa niwe na ujuzi navyo? Director yoyote lazima awe anajua kuhusiana na system nzima ya production ya kanisa lake. Lazima ujue kamera zako, lazima ujue signals zinapita wapi, zinaenda wapi, zinatoka wapi, ile setup mzima ya mfumo wa kanisa ya production lazima ujue. Kuna kitu kikubwa sana ambacho kinatutesa sana nchi zetu za Afrika. Unakuta kanisa lina LED background. Mchungaji amesimama mbele amepiga white suit na nyuma kuna white background. Kwa ni nzuri sana director uweze kujua kitu kinaitwa color psychology. Ukiingia online ukasearch color wheels itakuonyesha namna gani ambavyo unaweza ukaenda opposite. Color psychology lazima ujue namna gani ya kutofautisha rangi ile ambayo iko kwa background na huku mbele, kwa sababu usije kuweka njano mchungaji kavaa njano na wewe kule nyuma ukaweka rangi ya kijani, au amevaa njano ukaenda kuweka rangi ya magenta. Kwa hiyo lazima uweze kwenda opposite kwamba color psychology iko vipi. Mtu ambaye akivaa njano, unajua kabisa hapa naweza nikaenda kwenye blue kidogo, nikaenda kwenye zambarau hivi, at least unakuta inaleta good look. Au mtu kama ipo kwenye red, kwa hiyo unakuwa unakwenda kwenye kijani kidogo, unakwenda kidogo, unapanda panda kwenye njano kidogo. Yani you have to understand that color psychology as a director ili kuendelea ku maintain the look of your production. Director yote anasifiwa from the final product. Nimekutana na watu wengi ambao wana lead vitengo vya media, lakini yeye akishaona tu lyrics zimeruka pale, video imeplay kwa wakati kanisani, he's okay. Ukiwa kama director na shauri at least ujue namna gani vision ya production yako unataka kuipeleka wapi. Sio tu ku maintain service ya ndani na watu wako nje wanakulaje, namna gani colors zinazokwenda kule, thumbnail, live inayokwenda kule ina quality kiasi gani. You have to understand unatumia vitu gani, software gani unazitumia na namna gani ambavyo unaweza kulisha. Yani kama director lazima umtengenezee yule mtu ambaye yuko nje, ambaye anatazama online au kwenye TV, aweze kufeel part of person ambaye yupo ndani ya ibada. Lazima ujue namna gani ya kuset camera angles pamoja na how you can make these people feel like yupo katika kanisa hapo na abudu na wewe. As a director you have to mtengenezea mshirika environment akiwepo ibadani wakati wa worship, I feel like yupo kwenye worship. The way taa zinakuwa zinapiga, the way taa zinakuwa zinawaka, zinatengeneza environment ya huyu mtu anayefanya production. As a director lazima pia umconsider na mtu ambaye yuko online, I feel na yeye yupo in the same room kwamba ana worship.
Pia ikifika wakati wa praise, lazima pia utengeneze environment hadi yule mtu wa ndani I feel like, yani ile vibe, I feel ile vibe kulingana na ile environment uliokuwa umemtengenezea. You have to collect this thing together. Masuala ya light, sound and everything pamoja na video. Hakikisha hata zile screens hazimtoi mtu kwenye worship moment, haimtoi mtu katika mazingira ya kuabudu. Make sure zile shots zinakuwa na zenye zina engage zile worship experience. Na wapongeza sana wachungaji ambao mmeamua kuingia direct kwenye media ministry, kwamba tutalisha watu wetu wa ndani, pia tutapelekea watu ambao wameshindwa kabisa kutoka ndani na kuja makanisani, au washirika wenu ambao wanawafuatilia kutoka nchi zingine. Nawapongeza sana. Na katika hilo ninatamani kuwatia moyo kwamba vile tunavyokuwa tuna invest katika ujenzi wa kanisa, tusisahau pia kwamba kuna kanisa lingine hili na lenyewe inabidi lijengwe. Una washirika ambao wako ndani wanaabudu, na pia una washirika ambao wako nje wanakufuatilia. Wote ni washirika. Na inawezekana washirika ambao wanaweza kuliangusha kanisa wakalivunja, wanaweza kuwa ni watu ambao wako kwenye media industry, ambao wako kwenye au media level, hii media level. Kwa hiyo unapokuwa hujafanya vizuri sana upande huu, unaweza ukajikuta hata washirika wao wako ndani ukawapoteza. So my advice is let's take this thing so serious. Unapokuwa unajenga kanisa pia hata media usichukulie by the way. Just put effort. Weka nguvu ya kutosha. Ikiwezekana weka mifumo ya kutosha ili kuweza kumaintain washirika wako wote kwa pamoja. Wachungaji wengi wa Afrika wamekutana changamoto hii. Wakiingia kwa makanisani wanakuwa na washirika wengi sana. Wakija online wanakuwa na washirika wachache. Hata wale tu washirika wao hawawafuatilii kwenye platform zingine, hizo media platform zingine hawaendi kufuatilia kwenda kuangalia. Unakuta wale watu wanakuwa ni viewers wa wachungaji wengine kwenye makanisa mengine. Ni kwa sababu ya investment. Let us invest kuanzia kwenye equipment pia kwenye watu. Nashauri sana wachungaji, unapochagua director ni nzuri sana kwa unapoanza uwe na yule ambaye upo naye full time church. Inawezekana kabisa between wale watu ambao wapo katika media team yako na ambao umewaajiri, katikati yao ukagundua hakuna director. Sio kwa sababu umekaa naye muda mrefu anashika kamera na kushuta na kupiga picha akawa director, hapana. Kwa sababu director lazima ajue technical zote zinazohusiana na masuala ya media na awe na utaalamu katika communication. Lazima ajue namna gani ya kucommunicate na team zote, kwa sababu director ana cross cut sehemu nyingi sana. Anakwenda kwa watu wa sound, anadili na watu wa light, anadili na camera operators, switchers, watu wa LED, anakuja kudeal na floor managers, anakuja na watu kudeal na watu wa worship. Mwisho wa siku anakuja kusubmit report ya production ambayo amekuwa ameifanya. Kwa hiyo what I can advise ni kwamba lazima patikane mtu ambaye technically iko vizuri pia na physically iko vizuri, kwamba how anaweza kucommunicate na watu. Communication is a key katika production yoyote. Kuna tatizo kubwa sana limeingia Afrika pia, kulingana na sisi ambao tunakuta tunashinda online. Unakuta naangalia mavitu online, nikikaa naangalia YouTube nakuta watu wanatumia makamera haya, maswitch haya, madude makubwa makubwa. Kwa hiyo na mimi nikitoka huko, kwa sababu unakuta mchungaji wangu anakuwa kidogo ana afadhali ya capital, na mwambia baba tu invest hapa, tu invest hapa, tu invest hapa. Investment inaweza ikafanyika, lakini wale watu hawajakuwa trained kwenye hivi vitu ambavyo wanakwenda kuvitumia. Kwa hiyo nashauri sana, chochote ambacho unakwenda kufanya, unachoenda kununua, make sure kwamba hata kama utakinunua ni kweli Mungu amekusaidia, nunua. Na ninashauri sana sana wachungaji, Mungu akikupa capital, is a time now to invest kwenye media, sababu unaenda ku add value yako, unaenda ku add numbers ya watu unaowahudumia. Unapokuwa una upgrade equipment, hakikisha una upgrade na knowledge ya wale watu ambao wanakutumikia, kwa sababu ni kweli hawa watu wanapokuwa trained, matokeo wanakuwa na matokeo hasi na chanya katika kanisa, na pia wanakuwa na matokeo hasi chanya katika maisha yao binafsi. Kwa hiyo hapo unakuwa umedili na vitu vikuu viwili. Cha kwanza, umemtrain mtu kwa ajili ya kuserve katika congregation yako, lakini pia umemsaidia mtu kuweza kuendesha maisha yake. Mtu akijua vitu mfano cameras, kupiga picha, kurekodi video, ni ajira kabisa. Kwa huyu mtu unakuwa umemjenga kijamii pamoja na kiupeo. Nashauri sana wachungaji kuweza kutrain team zenu.
Matatizo mengi ambayo tunakutana nayo sisi ambao tupo kwenye media team hususan makanisa ni kwamba wachungaji wetu wanakuwa na washauri wengi. Mchungaji anakuwa na watu wa kuwashauri. Isitoshe unakuja wewe ndio mpya pale, kijana, unaenda kushauri masuala ya media. Unakuta kuna wazee wako huko miaka 20, 30 wako hapo kanisani. Na ukiangalia media team ndio inaanza kukua kwa kasi sasa kwa katika makanisa, inakuwa ni idara ambayo inakuwa sana kwa kasi. Sasa unakuja pale kwenye mazingira ambayo tayari kuna watu wameshaweka mizizi ya kutosha, wako humo ndani na huwezi kuongea kitu wakakuelewa. Kwa challenge kubwa ambayo wachungaji wengi wanapitia ni kwa sababu wanakuwa wanapokea mawazo mengi sana. Cha pili, wanakuwa na wale watu ambao wamekaa kwa muda mrefu pale na wanaamini kwamba wao wanaweza kufanya vitu vingi. Na mambo haya yanatokea sana kwenye ministry ya media. Mtu huyu unakuta ni mkongwe hapo mahali, amekaa muda mrefu, kwa huwezi kumwambia chochote. Cha kwanza, kwa upgrade knowledge yake hataki, lakini wale watu wanakuja na knowledge nyingine mpya haamini na hawataki. Na kwa sababu mchungaji ka invest for the longest time kwa huyo mtu, kwa hawezi kumtoa haraka au kutokumwamini haraka. Kwa hiyo unajikuta katika level ya kukua katika idara ya media, unakuta inakuwa inazorota, inazorota, inakuwa taratibu mpaka pale ambapo mchungaji anapoamua kufanya maamuzi magumu kusikiliza watu wengine zaidi au kuamini wale watu wapya wanaokuja na ushauri mzuri. My advice is, as a lead pastor au ni kiongozi worship pastor, mnapokuwa mnakwenda kwenye ununuzi wa equipment, kubadilisha labda format au structure ya production yenu, chochote mnachoweza kubadilisha, ninachoshauri ni kwamba mkipokea ushauri wowote, uwe ni mzuri au mbaya, kutoka kwa mtu ambaye mnawezekana mnamwamini sana, amekuja kwa ushauri, kama ni mpya, mchukue yule mtu kwa nguvu yako mchungaji, muorganize na ile timu yako ya zamani, ili waweze kuwa pamoja, wa discuss kwa pamoja. Pastor na viongozi wetu, epukeni sana kupokea private advices bila kuwachukua wale watu kwa connect na zile timu zako. Ni kweli kabisa wanaozorotesha sana hivi vitengo inawezekana ni wale watu ambao wapo karibu yako, umefanya nao kazi kwa muda mrefu, kwa sababu wanakuwa wanalinda nafasi yao katika hilo eneo kwa kuzuia watu wengine kuingia. Lakini mchungaji, ukichukua maamuzi ya kuwachukua wale wanaokuletea new and good production ambao wewe unataka kuelekea huko, wachukue wale watu wa connect na zile timu zako, wape hawa nguvu, wape hawa nguvu kwa pamoja, wa discuss kwa pamoja, naamini watakuja na kitu kizuri sana. Naomba nirudi kwenu timu za media ambazo tupo makanisani. Ni nzuri kufuata instruction kutoka kwa director. Siku ukipata nafasi kwa director, wote tutakusikiliza. Lakini ukiwa na director pale, msikilize chochote anachokifanya. Don't push the button ambayo director hajakwambia. Akikwambia push, push, stop, stop. Be flexible, fanya unavyoweza kufanya upate kitu kizuri. Akikwambia, atakachokwambia director, fanya kile ambacho director amekwambia. Watu wa sound, watu wa lights, same same thing. Director akikwambia naomba kitu hiki, mpe. Director akikwambia sitaki kitu hiki, acha. Pia ni shauri team, tukutane kwenye maombi, tufanye training za kutosha, tusaidiane kufundishana, kupeana ujuzi. Tumetofautiana na ujuzi. Humu makanisani msione tunakuwaga kuna watu wamekaa humo wanajua production kuliko hata sisi ambao tuko huku nyuma. Kwa hiyo ni nzuri sana kuweza kufanya orientation, kujua watu na kuweza kusaidiana, kufanya incubation za kutosha, ili kuweza kupata watu wengine na kuweza kupata elimu ya kutosha kusaidiana sisi kwa sisi. Pia tutoke watu wa media, usiseme tu mimi ni wa kanisa fulani, kwa mfano mimi ni wa VCCT, mimi ni wa VCCT tu. Toka, nenda kanisa lingine, kajifunze. Ukijifunza njoo improve kwenye media yako. Angalia wengine wanafanya nini, fanyeni follow up. Kitu kingine, tusiwe na viburi. Jua siku hizi media team wamekuwa kwamba ukimwambia bwana samahani umekosea, hebu usifanye hivyo, anapata kiburi, anakasirika, anaanza kuachia kamera, kaondoka. Hii kazi ni kazi ya Mungu. Ni kama vile unavyokuwa unaheshimu madhabahu. Media ministry is a ministry as a ministry. Media ipo ndani ya worship team. Kwa chochote unachokifanya unakwenda kudestroy service, unakwenda kudestroy ibada. Ndugu yangu ambapo mpo kwenye media team, naomba tunawaambia kitu kimoja. Wewe pia ni part ya worship. Wakati mchungaji anaomba, you need to give me good shot.
Usipige magoti na kamera, kwa sababu yale maombi direct wewe yanakufikia, kwa sababu tayari upo katika kusave. Ni miongoni wa wale watu ambao wanafanya kazi ya Mungu. Kwa zile baraka ambazo mchungaji anazitamka pia nawe zinakufikia. Unaweza ukainua mkono, unaweza pia ukawa unaomba huku unaendelea kufanya ile kazi yako vizuri kulingana na vile director anakuelekeza. Kwa hiyo ndugu zangu wenye media, niwatie moyo. Usije ukapiga magoti ukaacha kuswitch ukasema nilikuwa naomba. Omba ukiwa unaomba, lakini unakuwa unafanya kazi. Usije ukasema nimeshindwa kusifu kwa sababu nilikuwa na switch. Switch huku tayari una you have heart of worship, una switch huku una worship, una switch huku una praise. Yani Mungu anakuja kubariki pale pale ulipo, Mungu anakubariki. Kwa media team nawatia moyo, tusivunjike moyo. Kwenye media tunajua kazi na ibada. Sasa unapokuwa unafanya kazi katika kanisa ya media, lazima ujue uko kwenye vitu viwili ambavyo unafanyia kazi. Kuna wakati tutakwazana katikati ya kazi, usije karibu ibada yako. Just sikiliza kile ambacho director anakuambia, kifanyie kazi. Kama kutakuwa kuna quarrels yoyote umejisikia, usiende kumteta na mtu mwingine. Baada ya ibada, mtafute director, mwambie director, umenikwaza hapa, au director fulani kanikwaza hapa. Kwa ile timu inaitwa kwa pamoja, mna discuss, mnaomba, mkiomba mnamaliza. Kikubwa msisahau kukutana kwa maombi binafsi as a media team. Pia msiache kukutana as a training, kupeana training mbalimbali kuhusiana na photo, picha, video, namna gani cha kufanya. Msiache kukutana kwenye training kwa sababu tunasaidiana. Pia msiache kumsikiza mchungaji anasema nini na kusikiza maono ya mchungaji. Madirector wa production za kanisani, tufahamu jambo moja. Kanisani tunapokuwa tunafanya kazi kanisani tofauti na sehemu nyingine. Watu wanakuja kanisani, ana moyo wa kutumika kwenye ministry ya media, lakini hana professional level ya utendaji katika media. Utaratibu wa kuendesha media katika makanisa unakutaka director au kumfundisha yule mtu mwenye moyo wa kutaka kutumika, umfundishe mpaka ajue, umtrain mpaka ajue ili aweze kufanya. Kwa hiyo tusiwakatae watu ambao hawawezi kabisa. Unaweza ukashangaa umemchukua mtu ambaye alikuwa hajui, lakini ukaja kumfanya kama mtu mmoja mkubwa sana ambaye atakuja kulisaidia kanisa kulingana na moyo. Na mchungaji anamheshimu kila mtu anaingia kanisani. Kwa hiyo ni lazima tuwe makini sana namna gani ya kudili na watu. Just kama mtu ana moyo wa huduma na kitu hakiwezi, mpushi mpushi. Ukiona ameelekea amefanya vizuri, unamuingiza kwenye timu. Akiwa ni mtu ambaye hafundishiki, maana yake ndani yake hana utayari. Kwa hiyo mtamuita pembeni, mtamwambia, na pia mnaweza mkaachana naye. Lakini usimuumize mtu. Kila mtu ni mali ya Mungu. Na media team, timu yote ya media, tusikilize maelekezo kutoka kwa director. Ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu na Mungu ndio anasaidia. Kwa majina naitwa Fadhil Tenson, niko na Visuals Matter ambao wanakodisha lights pamoja na LED kwenye matamasha tofauti tofauti. Kwa usiache kuwa check, usiache kusubscribe, usiache kucomment, na Mungu akubariki.